Wale ambao waliotangaziwa uhuru katika Kristo Yesu, wale ambao wametangaziwa kusamehewa katika Kristo Yesu kwa agano la damu ya Yesu Kristo, uhai aliotoa mwenyewe, wanapoendelea kuwa na hiyo dhana, kufikiri kwamba bado wapo chini ya makandamizo na chini ya hatia fulani, ni furaha katika ufalme wa shetani ibilisi, ufalme wa giza. Ila Mungu anataka tuelewe kwamba kile ambacho Kristo alichotufanyia, ile kazi kamilifu ya kidhabihu, sisi tuwe wanufaikaji na tuishi na tukiri hiyo. Biblia imetuambia katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10. Biblia inasema shetani ni mshitaki mbele za Mungu, anatushitaki usiku na mchana. Kazi yake ni kushitaki, ni kuleta mashitaka mbele za Mungu kwa habari ya watakatifu, kwa habari ya wana wa Mungu. Ukiangalia kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 12 na kile kitabu cha Ayubu sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 6, tunaona shetani hana uwezo wa kugusa maisha ya mtakatifu. Shetani hana uwezo wa kuleta uharibifu kwenye maisha ya mtu anayemcha Mungu, mtu anayemwamini Mungu kama Ayubu. Lakini anachokifanya, anapeleka mashitaka, tuhuma mbele za Mungu. Anatafuta makosa au madhaifu, mapungufu ya kibinadamu ili aweze kupata nafasi ya kumwingia mwanadamu na kupenyeza na kuingiza uharibifu kwenye maisha yake. Biblia inasema, nitakusomea kitabu cha Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Inasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, malaika wa Mungu, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana yani Mungu na akukemee ewe shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Malaika wa Bwana ametokea kwa Yoshua kuhani mkuu, lakini mkono wake mmoja, upande mmoja, shetani yupo kwa ajili ya kumshitaki, kunyanyua mashitaka mbele za Mungu. Bwana Mungu akamkemea shetani kwa jina la Mungu. Kuna mtu mmoja anaongea hapa jamani wapendwa. Kwa hiyo tabia ya shetani ibilisi ni kusimama mbele za Mungu na kuwashitaki wale ambao ni watakatifu mbele za Mungu. Anataka moyo wa muamini, moyo wa mwana wa Mungu ujione kwamba una hatia. Ukishajiona kwamba una hatia, utakuwa hauna ujasiri na nguvu ya kupiga magoti ya kuomba mbele ya Baba wa mbinguni. Akishatengeneza hali ya hatia, ataondoa ujasiri, ataineutralize, ataidhoofisha imani yako wewe. Ujione kwamba wewe sio kitu machoni pa Mungu. Hata nguvu yako ya maombi. Maana Biblia inasema maombi ya mtu mwenye imani, maombi tunapoomba kwa imani, Mungu anatenda kwa sababu tunaomba kwa nini? Kwa imani. Mungu anajibu kwa sababu anaiona imani ya mtu anayeomba. Kwa ili usiombe katika imani, atakuletea ubinadamu au udhaifu ndani ya moyo wako, ujione kwamba wewe hustahili kupiga magoti na kumwomba Mungu. Atatumia madhaifu mwanadamu alionayo, aidha hasira au jambo fulani lolote lile, ili aondoe ile hali ya ujasiri ya wewe kusimama mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatumia mashtaka, anatumia hatia. Yesu Kristo tunamwona anamwombea Petro mtume, anamwombea kwa mbele kwamba majaribu yatakapoinuka, shetani ibilisi atakapomvamia na kumtawala, anamwombea neema ya Mungu kwa mbele kwamba utajaribiwa shetani, lakini imani yako haitayumba. Luka sura 22 mstari wa 31 na 32, Yesu Kristo anamwambia Petro, ninakuombea kwa mbele, namuona shetani amekukusudia kukupepeta, kukuyumbisha imani yako. Alikuwa anazungumzia ule wakati ambapo shetani ibilisi atamvaa mtume Petro na atamsababisha amkane Yesu mara ngapi? Mara tatu.
Yeye akasema ninakuombea kwa mbele, imani yako isifanyaje? Isiumbe. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, kuna wakati katika hali ya kibinadamu imani zetu zinaweza zikayumba kulingana na changamoto za kibinadamu, yale tunayosikia, yale tunayoyaona na yale ambayo tunayoyaishi katika jamii zetu. Imani yetu inapoyumba, neema ya Mungu inahitajika kwa mtu ambaye imani yake imeyumba, ili shetani asimuondoe katika neema. Ukiangalia kwenye Luka sura 22 mstari wa 54 hadi 62, kile ambacho Yesu Kristo alichomwombea Petro kinatimia. Anamkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Lakini kwa kuwa Yesu Kristo alishamwombea kwamba imani yake isiumbishwe na shetani ibilisi. Kwenye Yohana sura ya 21 mstari wa 15 hadi 19, baada ya Yesu Kristo kufufuka, anapata tena kibali mara baada ya kuanguka na kurudi nyuma na kumkana Yesu Kristo mara tatu, anapata kibali cha Yesu Kristo kumkabidhi kanisa na kumwambia, chunga kanisa langu, lisha kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunachojifunza ni kwamba kile kile ambacho kilichomvamia Mtume Petro ndo kile kile ambacho kilichomvamia Yuda Iskarioti. Biblia inasema kwenye Luka sura 22 mstari wa 3 hadi wa 6, Shetani akamuingia Yuda Iskarioti, mmoja wa wanafunzi wa Yesu Kristo, akaenda kwa wakuu wa makuhani na maofisa ili amuuze na kumsaliti Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ile ile ya shetani ibilisi iliyomvaa Yuda Iskarioti ili amsaliti Yesu Kristo ndio nguvu hiyo hiyo ya shetani ibilisi iliyomvaa Petro. Kwa nini Petro alipata neema na upendeleo wa kuendelea kumwamini Mungu hata kama imani yake iliyumba na akamsaliti Yesu Kristo? Kwa nini Yuda hakupata neema ya kuendelea kumwamini Mungu? Kwa nini aliamua kujinyonga na Petro akaendelea kuamini na baadaye akakuja kukabidhiwa kanisa? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Yesu Kristo alishamuombea Petro kwa mbele in advance, kwamba namuona shetani anataka kuyumbisha imani yako, ila nakuombea kwa mbele hautaanguka. Akumwombea hilo ombi Yuda Iskarioti. Angemwombea Yuda Iskarioti, ni kweli angeweza kumkana na kumuuza kwa vipande 30, ila angepata pendeleo la neema ya wokovu. Yesu anajua, Mungu anajua kwamba kuna wakati kama wanadamu imani zetu zinayumbishwa kwa sababu ya za kibinadamu au za kimazingira au changamoto za namna fulani, ila ombi lake ni kwamba zitakapoyumbishwa kwamba zisiumbe ikafika mahali tukarudi nyuma au tukakaa chini. Kwenye Yohana sura 17 andika, Yesu Kristo anatoa ripoti, anaomba. Yohana sura 17 utaisoma yote. Anasema, Baba, mimi sipo hapa tena ulimwenguni, ila nawaombea hawa nao waacha hapa ulimwenguni, uwalinde kwa maana wako hapa ulimwenguni. Kitu ambacho Yesu Kristo alichotupa garantii, ile assurance ya kiroho ni ulinzi. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Yesu Kristo alishatuombea tayari ulinzi hapa chini ya jua. Anajua kuna changamoto mbalimbali, anajua kuna mavamizi mengi ya shetani ibilisi, anajua kuna vitu ambavyo vinainuka kinyume na maisha yetu. Kitu ambacho tuna garanti nacho na assurance ni ulinzi. Waraka wa kwanza wa Petro, andika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5, anasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani. Ilitabiriwa katika Zaburi ya 41 mstari wa 9, Zakaria 11 mstari wa 12 na 13. Ilitabiriwa kwa habari ya Yuda kuja kumsaliti Yesu Kristo na kumuuza kwa vipande 30. Lakini Yuda alikosa neema na upendeleo kama aliyopata Petro, ni kwa sababu Yesu Kristo hakumuombea kwa mbele kwamba imani yake itakapoyumba basi apate neema ya kumrudisha tena kundini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye Mathayo sura 26 mstari wa 56 ikaja ikatimia. Tofauti ya Yuda na Petro ndio tumeiona hapo, lakini kitu cha msingi nataka ukielewe ni kwamba Shetani ibilisi yeye siku zote anasimama kama mshtaki wa watakatifu wa Mungu, mshtaki wa wana wa Mungu. Tumemwona huko katika maandiko mengi, Agano la Kale, hata katika Agano Jipya. Ila kama yeye Shetani ibilisi anasimama kama mshitaki, Yesu Kristo, ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza, Yesu Kristo Amesimama kama ni mwombezi wetu mwenye haki. Shetani Ibilisi amesimama kama nani? Mshitaki wa watakatifu wa Mungu. Yesu Kristo amesimama kama nani? Mwombezi wetu. Yeye akitushitaki sisi tunaye mwombezi anayetuombea, yeye aliyefanyika kuwa mwenye haki. Biblia inazungumza katika kitabu cha Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 33 na 34, inasema ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amekufa katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani anayekushitaki? Shetani akisimama kama mshitaki na wakuu wa giza, yuko Yesu Kristo ambaye ni mwombezi wetu. Unapaswa kung'ang'ana na yule anayetuombea mbele za Mungu. Kwa kitu ambacho Wakristo wengi tunapaswa kukielewa ni kwamba sio mtume, sio nabii, sio mwalimu, sio mchungaji, sio mwinjilisti ambaye akisimama mbele yako ndio maombi yako wewe yanapata kibali mbele za Mungu. Yuko mwombezi wetu anaitwa nani? Yesu Kristo. Ingekuwa ameweka hicho kipawa cha kwamba maombi yetu yapate kibali kupitia watumishi wa Mungu, sisi watumishi wa Mungu tunapokuwa na tofauti kati ya huyu na yule, kama wanadamu wa kawaida na watumishi, tungeweza kuzuia maombi ya watu yasifanikiwe. Ndio maana akasema mwombezi wetu na anayetuombea na anayeruhusu maombi yetu apate kibali mbele za Mungu ni Yesu Kristo peke yake. Mungu aliyevaa mwili, yeye aliye mkamilifu, asiyekuwa na hatia, akafanya kuwa mwenye hatia ili yoyote mwenye hatia atakapomwamini awekwe mbali na dhambi, awekwe mbali na hatia. Mwanadamu hana garantii ya kumuingiza mtu mbinguni. Mwanadamu hana garantii ya kumsamehe mtu. Mwanadamu hana garantii ya kufanya maombi ya mtu yajibiwe. Kuna mtu mmoja anaongea naye. Mwanadamu hawezi akazuia maombi ya mtu, labda mwanadamu mwenyewe, muhusika mwenyewe. Ameandika Mathayo sura ya 5, andika Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Amesema heri wenye moyo nini? Heri wenye moyo safi, maana watafanyaje? Maana watamwona Mungu. Moyo wenye uchungu, moyo wenye manunguniko, moyo wenye hila, moyo wenye mawazo machafu, moyo uliochafuka, ulionajisika, ndio unaweza kuzuia mtu asione access, asione njia mpenyo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu mwenyewe, aidha kwa kusababishwa kwa mazingira au hali alionayo, au kwa mtu aliyoko, au yeye mwenyewe, namna anavyojiwazia, namna anavyojichukulia. Tunapoenda mbele za Mungu, tunapaswa kumwomba Mungu sio kama Mungu muumbaji. Mungu ni muumba wa wote wenye mwili, wanaomwamini Yesu Kristo na wasiomwamini yeye ni Mungu kwao. Wenye dhambi, wauaji, watakatifu, yeye ni Mungu kwao wote wenye mwili. Lakini tunapomwendea Mungu ambaye ni muumbaji wetu, tunapaswa kumwendea sisi kama watoto, na yeye ni nani? Yeye baba yetu. Tunapaswa kumwendea kama wale ambao wamehesabiwa haki, wale watu wasiokuwa na hatia juu yao. Usimwendee Mungu useme kwamba mimi ni mwenye dhambi, mimi sio kitu mbele zako. Hapana, sistahili kusimama mbele za, hapana. Yeye asiyestahili, mimi na wewe tulistahilishwa na Yesu Kristo. Usiende kwama mtu kama mtu ambaye ana hatia, kama mtu ambaye ni mnyonge, kama mtu ambaye hastahili. Ndio maana mara nyingi majibu ya walokole hayajibiwi, kwa sababu wanaenda pasipokuwa na utambulisho kamili wao ni nani mbele za Mungu. Ukienda pasipo kujua kwamba wewe umeketishwa pamoja na Kristo Yesu, una mamlaka ya kimungu ndani yako, utaomba maombi yasiyokuwa na nguvu, kwa sababu unaomba kama mtu ambaye asiyekuwa na nini? Asiyekuwa na mamlaka ya kimungu. Unapoenda mbele za Mungu, omba kama mtu mwenye mamlaka ya Mungu.